Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Korumba na Babas. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imewapongeza watendaji wa chuo cha ufundi Arusha kwa kuendelea kusimamia vizuri ujenzi wa madarasa na hosteli za wasichana pamoja na kliniki itakayotumiwa katika kujifunza kwa vitendo kwa wanafunzi watakaokuwa wanasoma katika chuo hicho na kutoa huduma ya afya kwa wanafunzi na wananchi wa kawaida. Huyu hapa ni kaimu mkuu wa chuo hicho Dkt. Musa Chacha, anaeleza namna wanavyotekeleza miradi hiyo.
Wajumbe wa kamati tumeamua kuja chuo cha ufundi Arusha. Kwa jumla chuo kinatekeleza mradi ule wa 63 63 ambao kazi yake hasa ni unahusu na upanuzi na ukarabati wa chuo cha ufundi Arusha, ambao katika mwaka huu kuna ujenzi unaendelea. Moja ni ujenzi wa bweni la wasichana ambalo kamati najua wanaijua sana, mlitupigania sana kipindi kile hizi hela zipate kupatikana, nashukuru sana. Nalo hilo mtaenda mtatembelea, mtaona jengo linavyoendelea. Lakini vile vile kuna ujenzi wa umaliziaji wa jengo la madarasa na maabara ambalo lipo na hili nalo linaendelea, nitawaambia ni detail baadaye kidogo. Lakini vile kuna ujenzi wa medical clinic. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na bweni la wasichana, kwa jumla mradi huu ulianza utekelezaji mwezi Julai mwaka 2021 baada ya kupokea jumla shilingi bilioni 1.499 kama ruzuku ya fedha za maendeleo kutoka serikalini. Tunashukuru sana na jengo limeshaanza kujengwa na litakuwa na uwezo kuchukua wanafunzi, kuwalaza wanafunzi 428. Na hii kwetu ni maendeleo makubwa sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu uwezo tuliokuwa nao mpaka sasa wanafunzi ambao wanakaa hapa chuoni ilikuwa ni wanafunzi 180. Kwa wengine ni wale ambao wanakaa majumbani kwao au wanakaa sehemu nyingine huko nje. Kwa hiyo ukichukulia wanafunzi ikitakapokuja kamilika wanafunzi 428 ukijumlisha 180 ni wanafunzi 600 plus, ambao ni idadi nzuri sana kwa watoto wa kike kupata sehemu nzuri ya kukaa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kufikia tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu mradi umefikia 41% utekelezaji, na hatua zile ngumu tumeshazipitia. Kwa hiyo tunaamini kwamba kufikia Oktoba mwaka huu tutakuwa tumeshamaliza utekelezaji wa huu mradi na wanafunzi wa akademiki inayokuja wataweza kuingia katika haya mabweni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account na tunatumia kitengo hiki cha chuo cha ufundi Arusha ambacho ni ATC PCB. Na hili ndivyo muonekano unavyoonekana kwa sasa. Mkienda site mtaliona jinsi ilivyo vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo la tatu jinsi linaendelea ni ujenzi wa medical clinic. Hii ilitokana na umuhimu wa kuwa kuna program ambayo tunaendesha hapa chuoni ya kufundisha wanafunzi wa uhandisi wa umeme na vifaa tiba. Sasa hawa ili kusudi wawe mahiri lazima tunasema lazima wawe na teaching factory. Ni msemo ambao katibu mkuu wetu anaupenda sana kuutumia na ni jambo zuri. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tuweze kuwa mahiri wao na hospitali ambayo iko hapo hapo. Wanaweza kaiwaina kwa access na waweze kuinteract na madaktari from the beginning, kwa sababu hii program ilikuwa tunawafundisha na kukutana na madaktari baadaye sana. Maana kuna kacha ya hospitali ambayo lazima vijana wetu waweze kujua uhandisi. Tukaona kwamba ni vizuri tukafanya hivyo, tukajenga hiyo medical clinic. Lakini na vile vile mwanzo tulianza hii program ilikuwa ni kwa ajili ya kulipea vifaa vya tiba hospitalini. Na ni kweli baada ya hii program kufanyika na imeokoa hela nyingi sana za Tanzania, za serikali ya Tanzania. Maana zamani ilikuwa ni kwamba hivi vifaa vikiharibika lazima mafundi watoke nje ya nchi. Lakini sasa tunawazisha ndani ya nchi. Lakini tunafikiria kwamba baada ya muda tungependa sasa tu move tena, tuanze kuanza kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo tunaviimport kutoka nje. Ndio maana tukasema tuwe na hiyo medical clinic. Na ujenzi wake ulianza Juni 2021. Lakini vile vile tunajua kwamba ikishakamilika itatoa huduma kwa wanafunzi. Maana watoto wetu hapo wengi ni wa umri mdogo watapata huduma ya afya, lakini na watumishi na familia zao na jamii jirani yatuzunguka maeneo haya. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatekeleza mpango huu kwa kutumia pesa za mapato ya ndani. Na thamani ya mradi kwa ujumla mpaka kukamilika kote na baadhi ya finishing kumalizika na sehemu zingine za nje itakuwa ni shilingi bilioni 1.13. Na kufikia tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu utekelezaji kumefikia 55%. Na vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account na kitengo chetu HCPCB ndio kinachosimamia.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawake, tuchukulie neno wanawake kwa sababu ni wa level mbalimbali, sio wasichana tu, hata wanawake ambao sasa wako katika age kubwa nao Ni bweni linawahusu wao. Je, mmejaribu kuzingatia wale ambao pengine watakuja wakiwa na watoto wadogo kupata apartment ambazo zinaweza labda zikawa accommodate na hao wa aina hiyo?
Kwa sasa Mheshimiwa Mbunge, tuna room mbili tu ambazo ni special kwa ajili ya mahitaji hayo. Kwa hiyo tukipata idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kama hao, tutatafuta suluhu ya kufanya kwenye ground floor. Kwa kuwa ground floor ndio sehemu pekee ambako tunaweza tuka accommodate hao wanafunzi. Yeah.
Pamoja na hilo swali la nyongeza ni kwamba changamoto kubwa katika vyuo vyetu vile vile ni kwa wale wenye mahitaji maalum, ambao hasa wale ambao wenye disabilities, wenye mahitaji maalum, hasa katika masuala ya vyoo pamoja na sehemu za kupanda kwenye maghorofa, yani mahitaji maalum ya aina zote. Lakini mimi naongelea zaidi wale labda ambao wana mahitaji katika masuala ya viungo na mambo ya mazingira usafi. Hilo limeangaliwaje katika hasa masuala ya vyoo na sehemu za huduma ambazo ni muhimu kwa wanawake?
Mheshimiwa Mbunge, upande wa vyoo na ile disabilities ya wanafunzi tumededicate ground floor. Kuna vyoo maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini pia kwa kuwa jengo letu pia halitakuwa na provision ya lift, tumejipanga kama chuo kwamba wanafunzi wote ambao watakuwa na mahitaji maalum tutawaweka katika ground floor, kwa tutawapandisha kule juu.
That's good. That's good.
Mwisho sasa au karibu tunakamilisha mwaka na ujenzi ndio na asilimia almost 41 umesema.
Yes, exactly.
Tatizo ni nini? Maana tungetegemea sasa hivi kwamba tunamaliza ujenzi.
Changamoto kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti ni oda za materials za viwandani. Hiyo ndio imekuwa ikitukwamisha kwa sababu hizi fedha tulipata 100% zote kutoka hazina. Bilioni 1.499 ziliingia zote.
Jengo lote.
Jengo lote, lakini hiyo hela ina exclude furnitures na zile landscaping works kwa maana external works. Kwa hiyo changamoto kubwa ni flow ya materials za viwandani, ndio imekuwa kidogo changamoto, lakini hatuna changamoto nyingine.
Yaani samahani mwenyekiti, wapo kwenye program, mpo nyuma au mpo ndani ya muda?
Kwa programu yetu kwa sasa tuko within, kwa sababu ile schedule ya kazi inategemea mwisho wa mwezi wa Juni tumalize kazi.
Ndio mmalize. Okay.
Lakini sasa kuna hizo kazi zingine za finishing furnitures ndio ambazo zinaweza zikachukua huo muda angalau miezi miwili mitatu.
Then jibu kwa mwenyekiti kumwambia mpo within, yani hamna tatizo.
Yeah, exactly.
Akizungumza makamu mwenyekiti wa kamati hiyo baada ya ziara ya ukaguzi wa utekelezaji wa miradi ya serikali katika chuo hicho cha ufundi Arusha ATC, Aloyce Kamamba ambaye ni mbunge wa jimbo la Kakonko ameishauri serikali kupitia waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda kuongeza nguvu katika chuo hicho, huku akisema kuwa chuo hicho cha ufundi Arusha ndio chuo pekee kinachotoa wataalamu wa utengenezaji na ukarabati wa vifaa tiba, hivyo ni vyema kwa wizara husika wahakikishe wanaongeza nafasi za ajira za wataalamu wa ufundishaji ili kuweza kuleta tija ya upanuzi na ukarabati wa chuo hicho.
Mheshimiwa Waziri, chuo hiki ndicho chuo pekee nchini kinatoa wataalamu wa utengenezaji na ukarabati wa vifaa tiba kwa taarifa tulionayo kama kamati ya manake, tuongeze nafasi kwa sababu wataalamu hao wanahitajika sana nchini. Kwa hiyo katika upanuzi ambao mnafanya vile vile uende sambamba na kuongeza nafasi za wataalamu hao ambao watakwenda kutengeneza na kukarabati vifaa tiba.
Kwa upande wake, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda alisema kwamba wizara yake inaendelea kurekebisha mitaala ya elimu ili kuwapa wanafunzi ujuzi utakaokuwa na matokeo chanya katika kujiajiri.
Sio kwamba wanaajirika. Tatizo la ILO jinsi wanavyo assume kwamba mtu hana kazi ni mtu ambaye anaripoti kwamba anatafuta kazi. Sasa darasa la saba anamaliza akiwa na miaka 14, anatafuta kazi wapi? And therefore ukichukua takwimu utamkuta hatafuti kazi. Unaona? Na ukiajiriwa for 2 hours per week, ILO inakuambia kwamba umeajiriwa. And I think these are facts people don't know. Kwa hata ile unasema chuo kikuu kwamba wanaonekana, kwa mfano watu wa hapa wanaonekana hawana ajira zaidi, you have to translate it kwamba hawa wanajua uwezo wako wa sokoni mkubwa kiasi kwamba ukiwauliza watakwambia we are looking for a job. Lakini darasa la saba wanamaliza 14. Ile sera inasema lazima tufanye miaka 10 elimu ya lazima. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu msingi nadhani. Alafu baada hapo 4. Na hiyo 4 itagawanyika sehemu mbili. Asilimia kubwa ya wanafunzi watafanya miaka 4 mambo ya ufundi na ujuzi. Watakuwa na masomo kama mawili tu au matatu. Lakini watajifunza kushona majaketi kama haya, watajifunza vitu ambavyo vitawapa ajira. Hiyo ni sera yetu ya 2014. Alafu wale wachache wanataka masomo mengi, waende kwenye masomo mengi, kwa sababu wako watu ambao hawataki maandishi kabisa.
Wakimaliza hiyo miaka 6 wameshajifunza kusoma, kuandika vizuri na kila kitu, wanaenda kwenye mtiririko. Sasa tunaanza upya. Kwa sababu Tanzania tutakuwa tunaunda kitu kizuri, alafu wenzetu wanachukua, alafu tunaanza tena upya, wenzetu wanachukua, alafu tunaanza upya. Sisi tumeingia, tumeamua kwamba tumeunda timu ya kupitia ile sera inaongozwa na Profesa Uchumi. Kwa nini Profesa Uchumi? Kwa sababu it's not just a matter of education. Kwamba mimi nafahamu sana, nimesoma education, psychology, whatever. No, you have to explain budget yetu ikoje, projection za population yetu zikoje, demographic dynamics za nchi yetu zikoje. Si mnaona hii mnajenga, tunajenga, tunaona madawati, tunajenga mashule, baada ya miaka miwili unaambiwa tena kuna shortage ya madawati. Hatuna projection. Now we are going, hii timu inapitia sera hii, mapitio, sio kuibadilisha, mapitio na kuangalia mzigo wa kibajeti ni mkubwa kiasi gani. Na kama ni mkubwa, tuna uphase in kiasi gani. Kwa sababu sio lazima tutekeleze big bang. Nasema hivi mwenyekiti, kuwapa matumaini. Yaani kelele kwamba elimu yetu ni mbovu sana zipo, lakini zisitufanye tuanze upya kama ambavyo Makweta alisimamia timu nzuri mwaka 1982 wakatuzunguka dunia nzima, akafanywa waziri wa elimu, tukaanza structural adjustment, tukaacha. Nimesoma ile ripoti ya Makweta, ni perfect, hatujaifanyia kazi. Alafu tumekuja tena na sera 2014, Mheshimiwa Kitila alichangia sana kwenye sera 2014, alikuwa kati ya watu walioenda kuichangia sana. Alafu tumeiweka pale, hatujatekeleza, alafu tuanze tena upya. Yaani tuanze tena upya, tuseme sasa tumesahau yote, tuanze afresh. Ile tunataka tuangalie budgetary wise ina impact gani. Alafu wale wanaofanya mitaala wanatengeneza. Tukishaangalia ile nani yake ya mapitio ya sera, mwezi wa 5 tutakuwa na mkutano mkubwa sana, kongamano. Naomba Mheshimiwa Rais aje alifungue kwa ajili ya kuweka sasa yale mapitio, tumeona nini na tunapendekeza nini. It's like a white paper wanavyosema. Na mitaala ile ambayo imepitiwa kule, na nimekuta watu wanapita chungu mzima, kina Profesa Masenge wa hesabu wameitwa, wanaenda watu chungu mzima wanatoa maoni mle. Sasa tuweke pale na kuonyesha watu gani wametoa maoni. Tutafanya kongamano la kwanza, tutafanya la pili, la tatu tunaingia kwenye maamuzi.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.